Malaika ni watumishi wa Mwana. Malaika wanamsujudu Mwana, wanamsujudu Kristo, wanamtumikia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na wewe kumbuka kwamba wewe ni mwana, so na malaika wanakutumikia ndani ya Kristo. Twende 1 Corinthians chapter 6:14. Wakorintho wa kwanza 1:14, sorry. Wakorintho wa kwanza, no. Wakorintho wa kwanza 6:14 inasemaje? 6:14 inasema kwamba naye Mungu alimfufua Bwana. Mungu alifanya nini? Alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Haleluya. Atatufufua sisi kwa uweza wake. So maana tumekufa na Kristo tukafufuka na Kristo. So maana kwa hizo nguvu zinazokaa ndani yetu, hizo nguvu ndizo zitakazo tuwezesha tupokee mili ama tufae mili ya kutokuharibika. Tunazo ndani yetu, tuna uhakika, tunalo tumaini katika hiyo kwamba siku moja tutafaa kwa kutokuharibika, tukifua huu wa kuharibika. Haleluya. So hiyo ni ahadi kwetu ambayo tumeahidiwa katika maandiko. Kristo alipoteseka, aliteseka katika udhaifu, lakini alipofufuka, alifufuka na anaishi yu hai. Kristo alipoteseka aliteseka katika udhaifu. Haleluya. Kristo alipoteseka, aliteseka katika udhaifu, lakini alipofufuka, alifufuka na anaishi yu hai. Is life kabisa, yu hai. Kristo alipoteseka aliteseka katika udhaifu, lakini alipofufuka alifuka na anaishi, alifufuka anaishi yu hai, yu hai. Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Si mtoto kwamba anasaliwa, yeye yu hai milele, kutokana na uweza wa Mungu, kutokana na uweza wa Mungu. So ufufuo si kitu cha kawaida kabisa. Ufufuo si kitu cha kawaida, ni uweza wa ajabu unaoshangaza kote. Haleluya! Ufufuo wa Mungu ndio uweza. Ufufuo wa Mungu ndio uweza wa Mungu. Haleluya! Katika ulimwengu wa malaika, yaani nasema ufufuo si kitu cha kawaida kabisa, ni uweza wa Mungu, ni uweza wa ajabu unaoshangaza kote katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Katika ulimwengu wa roho ndio katika ulimwengu wa malaika pia, maana malaika ni roho pia. Haleluya. So uweza huu ni wa ajabu, unafanya kazi katika dunia hii na katika ulimwengu wa roho, katika dunia ya kawaida na katika ulimwengu wa roho. Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Maanake wewe uko duniani, unasikia, mwamini yuko duniani physically, lakini ameketishwa mbinguni. Umeketishwa mbinguni wapi? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Haleluya. Mwamini physically yuko duniani, lakini amefanya nini? Ameketishwa mbinguni. Mbinguni wapi? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Hapo ndio mwamini amekaa, na hapo ndipo anatoa mamlaka yake, yanakuwa ndani yake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na kwa uweza huo wa ajabu tunakuwa kiumbe kipya, mtu mpya. Alisaliwa ndani ya ufufuo na anaishi milele. Yaani katika ufufuo wa Kristo tunakuwa viumbe vipya, kiumbe kipya, mwana wa Mungu. 2 Corinthians chapter 13 4. 2 Corinthians chapter 13 verse 4. Nakimbishana na muda. Verse 4 inasemaje? Maana alisulubiwa katika udhaifu. Umesikia? Niliwaambiaje? Nimesema Kristo alipoteseka aliteseka katika udhaifu. Haleluya.
Amina.
Hii ni confirmation yake, inasema maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tunaishi pamoja naye kwa uweza wa Mungu ulio kwenu. Haleluya.
Amina.
Uweza uko ndani yetu, kwenu, ndani yetu. Alisulubishwa katika udhaifu, lakini anaishi uhai. Haleluya.
Amina.
Maajabu. Uweza wa Mungu, his power. Dunamis. Una sifa ya ajabu mno ambayo Ni mkuu zaidi sana. Yaani inakuwa Yesu ni mkuu zaidi sana ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. So Paulo anafundisha kuwa uweza huo wa Mungu uko ndani ya kila mwamini. Paulo anafundisha nini? Uweza wa Mungu uko ndani ya kila mwamini. Uweza huo wa Mungu wenye ukuu, uweza huo wenye ukuu uliopitiliza mno ni kufuatana ama kulingana na utendaji shughuli kazi yake ya kiudhibiti, uweza kamili wa kimamlaka, utawala wake. Haleluya! Yaani utawala wake, mamlaka yake ya Mungu, utendaji kazi wake, yaani uko ni nguvu yake Mungu, na hiyo inakaa wapi? Ndani yetu sisi waaminio. Haleluya! So Paulo anafafanua kuwa utendaji shughuli huo wa uweza wa Mungu, Mungu aliufanya alipomfufua Kristo. Haleluya! Ephesians chapter 1 18 to 20. Nakimbisha kwa ajili ya muda. Inasemaje Ephesians chapter 1 18 to 20? Inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Unaona, uweza huo ni ukuu. Haleluya. Anasema kwamba na ubora wa ukuu wa uweza wake, ubora huo, yani ubora huo ndio ni ukuu, na ukuu huo ni uweza wake ndani yetu. Yani unakaa ndani yetu. Uweza uliomfufua Kristo unakaa ndani ya mwamini. Tuaminio jinsi ulivyo kwa kati ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Umesikia? Wakati ya utendaji, ni nguvu za utendaji. Nguvu za utendaji. Anasemaje? Aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho mbinguni. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho mbinguni. So ajabu ni nini? Utendaji kazi wa uweza wa Mungu wenye ukuu zaidi ulioonekana Mungu alipomfufua Kristo. Yaani anasema kwamba utendaji kazi wa uweza wa Mungu wenye ukuu zaidi ulionekana Mungu alipomfufua nani? Kristo. Utendaji kazi? Utendaji kazi wa uweza wa Mungu wenye ukuu zaidi ulionekana Mungu alipomfufua nani? Yesu Kristo. Neema ya ajabu ni kwamba huo uweza uko ndani ya kila aminie. Utukufu wa ajabu. Wewe unakuwa ni utukufu wa Mungu. Haleluya. Wewe unakuwa utukufu wa Mungu. Angalia utendaji shughuli kazi wa uweza wa Mungu uliofanywa kumfufua Kristo ndio utakaotupatilisha miili yetu waamini. Haleluya. Utendaji shughuli kasi wa uweza wa Mungu uliofanywa kumfufua Kristo ndio utakaotupatilisha miili yetu sisi waaminio. Haleluya. Wafilipi 3:21 nasemaje? Wafilipi 3:21 anasema kitu, atakaye upatili mwili wetu, atakaye upatili mwili wetu wa unyonge. Unasikia? Mwili wa unyonge ni upi? Wa damu na nyama, huu wa udongo. Kuna kitu nimesema hapa. Utendaji kazi wa uweza wa Mungu wenye ukuu zaidi ulioonekana Mungu aliyomfufua Kristo. Neema ya ajabu ni kwamba huo uweza uko ndani ya kila mwamini. Utukufu wa ajabu. Angalia utendaji ama shughuli kazi ya uweza wa Mungu uliofanywa kumfufua Kristo ndio utakaotupatilisha miili yetu sisi waaminio. Wafilipi 3:21, atakaye tupatili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Maanake kuna siku moja utafua mwili wa unyonge na utapaki na mwili wa utukufu unaofanana na mwili wa Kristo. Haleluya. Aliyeupatili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Maanake siku moja tuna uhakika sana na tunaamini kwamba siku iko moja utafaa mwili ama utachukua mwili ambao unafanana na wa Kristo, mwili wa utukufu. Kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Haleluya. So hilo ni tumaini letu. Siku iko moja Utafuliwa mwili huu na utavaa mwili wa kutokuharibika. Hizo nafikiria ni Luka, lakini Luka halisi ni kwamba mwamini ameshapokea mwili wa kutokuharibika katika roho, amepata roho mpya ambao ni mtu mpya. Haleluya! Sasa huu wa nje utafuliwa, alafu utakuwa na mwili wa utukufu unaofanana na wa Kristo. Ndio sababu ninapowahubiria nikisema kwamba, ninapofundisha tukisema kwamba tumechukua sura ya Kristo katika roho, si katika nje. Ndani ya Kristo ni katika roho, si katika mwili. Haleluya! So tunajitafsiri katika roho, si katika mwili. Katika roho tunafanana naye Kristo. Tumechukua kila kitu cha Kristo katika roho. Haleluya! So tunafundisha katika roho, si katika mwili. Mwamini katika mwili ameketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, ndani ya Kristo. Haleluya. Sasa tuangalie Injili. Tuangalie Injili hii. Paulo anahitaji hii si Injili. Twende wa Roman chapter 1:1 inasemaje? Roman 1:1 tutaangalia vipengele kadhaa kama unaandika kwa haraka haraka. Warumi 1:1 inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ahubiri injili ya Mungu. Sema injili ya Mungu.
Injili ya Mungu.
Injili tuelewe ni moja. Number 1 pia inaitwa injili ya Mungu. Sasa ukisema injili ya Mungu ni ile ile moja inayoleta wokovu, ni uwezo wa Mungu. Number 2, Paulo anaita injili. Twende Roman chapter 1:9. Roman chapter 1:9. Paulo anahitaji kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake. Sema injili ya mwana wake.
Injili ya mwana wa
Injili inaitwaje? Injili ya mwana wa Mungu ama injili ya mwana wake. Haleluya.
Amina.
Maana amesema kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake. Sasa anaposema injili ya mwana wake, maana yake injili ya mwana wa Mungu. Ni shahidi wangu jinsi, ni shahidi yangu jinsi ni watajavyo pasipo kukoma. Paulo mwanajeshi wa injili kabisa. Romans chapter 2:16. So tumeona injili ya mwana wa Mungu ama injili ya mwana wake. Tuende Romans chapter 2:16 anasemaje? Katika siku ile Mungu atakaposihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Sema injili, anasemaje hapo? Injili yangu. Haleluya. Sasa hebu sikia, amesema injili, amesema sawa sawa na injili yangu kwa Kristo. Injili yangu kwa Kristo. Maana yake amaanishi kwamba injili ni ya mwanadamu. Ameongeza Kristo, maana injili inamhusu Kristo. Haleluya. So anaposema injili yangu maana yake ni injili ya nani?
Amen.
Ya Kristo. Ama ni Kristo ndiye injili. So kusoma na kuelewa nyaraka za Paulo ya kwamba tuelewe kwamba zimebeba ufahamu wa siri ya Mungu. Haleluya. Nyaraka za Paulo zimebeba ufahamu ama ufunuo wa siri ya Mungu. Waefeso 3 zimebeba ufahamu wa siri ya Mungu. Waefeso 3:4. Waefeso 3:4. Waefeso 3:4. Waefeso, safiri katika Waefeso 3:4. Waefeso 3:4 inasema hivi: kwa hiyo muyasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Watu wanguni, yani watoto wa Mungu, wapendwa wa Mungu, nataka hili jambo lielewe. Nataka hili jambo fanyeje? Leo ulielewe kama hujalisikia. Huyu ni Paulo mtume ambaye anaheshimiwa kwa kazi aliyoifanya. Paulo anasema kwa hayo msomapo. Umesikia amesemaje? Msoma?
Msomapo.
Msoma? Kwa hayo msomapo, manake ndio mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Msoma?
Msomapo.
Msoma?
Msomapo.
So Paulo anapinga masomo.
Hapana.
Anaweza kuwa anapinga kuhusiana na kusoma.
Maana msomapo, na kama hujui kusoma itakuwa inabidi utafute usomewe.
Ndio.
Na kusomewa kutanganywa ni rahisi. Sasa itakubidi kwamba wewe ukae ufundishwe, na usipokaa mahali kuna fundisho sahihi unapotoshwa. Msomapo. Sasa kama hujui kusoma, maana amesema msomapo ndio mtafahamu. Ndio mtafahamu msomapo. Haleluya.
Amen.
So yes, Paulo anakinzana na masomo. Ha? Kama anakinzana mniambie, anakinzana na masomo. Amesema msomapo ndio mtafahamu.
Kama nakinzana na masomo, utasoma aje?
Kwa nini mtasoma? Utasomaje?
Utajua aje?
Ya, utajuaje? Ndugu Charles.
Yes. Eh.
Msomapo mtaweza kutambua, msomapo.
Mm.
So vitabu vya Paulo, nyaraka za Paulo zinahitaji kusomwa kwa makini. Usome kwa makini. Wewe unaelewa tu mtu ambaye hajui kusoma.
Mm.
Mtu ambaye hajui kusoma, wewe ukija hapa alafu unaanza kunukuu tu vipengele. Ndio ile maandiko ya Kristo, ukweli ni kwamba hii Biblia haistahili kuhubiriwa kwa kunukuu. Inahitaji ihubiriwe kwa kusoma na kufafanua. Mtu ameketi hapo unasema inaandikwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hajui kusoma. Hata hana Biblia yenyewe. Yeye anapaki hapo hapo. Hatatambuaje ufahamu wa Paulo? Ene Paulo anasema hivi, nimehesabu kila kitu kuwa bure. Nimehesabu kuwa mafi na nini nini eh? Paulo hakuwa anasema elimu. Paulo alikuwa anamaanisha elimu aliyokuwa anamaanisha kwamba ni namna alivyokuwa ameelimika katika Torati. Hakuwa anamaanisha elimu ya dunia hii kwamba, maana watu wanasemaje, yani mchatala ilikuwaje? Ukisema watu wasiende shule, Paulo naye alisoma. Paulo hakuwa amesoma, hakufundishwa mother tongue. Yaani math, hesabu. Hakufundishwa Kiswahili, hakufundishwa sijui science. Hajafundishwa hizo. Paulo alifundishwa, alielimika katika chuo cha Gamalieli, cha Torati. Yesu anamuita Nikodemo kwamba wewe mwalimu kabisa, mwalimu wa Torati, huyajui haya. Maanake mwalimu wa Torati si mwalimu wa hesabu, si mwalimu wa science, si mwalimu wa social, si mwalimu wa
HC. Social study.
Hali social study na kadhalika. Alisoma katika chuo cha Gamalieli ambacho kilikuwa kinafundisha sheria Torati ya Musa. Huko ndiyo alielimika. Na alielimika kabisa. Alielimika ndani ya dini. Yaani Paulo anaweza akasimama akasema yeye alisoma dini yote kwa nguvu na akashika yote. Kapata 100 kwa 100. Hiyo hayo ndiyo anasema haya yote. Maana Paulo anasemaje? Hii baada ya kuwa amesoma hii dini, amesoma katika hiki chuo cha Gamalieli, manake ameelimika katika Torati. Manake alikuwa anatafuta haki kwa juhudi binafsi, alikuwa anatafuta haki kwa Torati. Maana Torati ulipokuwa unaua wale ambao wanaipinga Torati ilikuwa ni haki. So Paulo anasema kwamba wanaojisifia mwili, kama unajisifia mwili kwamba umetahiriwa sijui nini, mimi ni zaidi. Nilikuwa Farisayo wa Mafarisayo. Farisayo wa Farisayo hakuwa anamaanisha yeye ni Mfarisayo, alikuwa anamaanisha kwamba nilielimika sana katika Torati mpaka nikawa Farisayo mwenyewe ambaye nilikuwa tayari kuwa. Haleluya. Farisayo atakuwa Bwana. Wameleta Farisayo, wameleta mwanamke aliyefumaniwa kwa Yesu, anamwambia Torati ya Musa iliamuru mwanamke kama huyu apikwe mawe hawe afe. Maanake wa Mafarisayo walikuwa tayari kuua kabisa kwa sababu umefunja sheria. Walikuwa tayari roho ya mtu ikufe, waangamize mtu kwa sababu tu amefunja sheria. So Paulo anaposema mimi ni Farisayo wa Farisayo, anamaanisha kwamba mimi nimeelimika kabisa mpaka nikawa Farisayo na nikafanya kazi ya ufarisayo, lakini leo nimekutana na nguvu ya Kristo, nimekutana na uweza uliomfufua Kristo, umenipatilisha. Sasa ninahesabu yote kukuwa mafi kwa ajili ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Hakuwa anamaanisha elimu ya darasani za watoto hawa. Hakuwa anamaanisha elimu watoto wanaenda kusoma. Alikuwa anazungumza Torati. Sijui watu tunasomaje maandiko basi. Na Soma tu maandiko alafu unaleta elimu ya watoto kwenda kujifunza kasayansi, kujifunza kuandika. Hata hii elimu inasaidia maana watoto wanafanya nini? Wanajifunza kuandika.
Eh.
Watajifunza kusoma hizi Biblia zenyewe.
Mm.
Wewe unaelewa kijana Aiso. Aiso anakuuliza kesho.
Mm.
Yaani ukimwambia nitakununulia kitu kesho ama kesho kutwa, anakuuliza kesho tukiamka alafu tukilala tuamuke. Yaani mpaka una huruma, nasikia huruma.
Mm.
Anakuuliza tukilala ndio itakuwa kesho. Bwana, ni aibu sana.
Mm.
Wakati mwingine nakaa chini nasikia si vizuri.
Si vizuri
Kusema kuleta injili ambao unaweza kuja ukapotosha watu kwa namna hiyo tu, kweli it's not true.
kweli.
Kaa chini ufunzwe Biblia.
Mm.
Biblia haina umaarufu. Haina ya kwamba ninajua. Kila mtu ni mwanafunzi.
Mm.
Keti tu ufundishwe.
Mm.
Nakubaliana mtu mmoja aliye nilimwona kwa mtandao akisema kwamba alipojikuta kwamba chenye anahubiri sicho, akaambia kanisa kwamba bwana, turudi chuo.
Mm.
Twende tujifunze kwanza. Akaacha kanisa kwanza. Aende akasema akatafuta, akapatana Yesu akamsaidia, akakutana na walimu ambao wanafundisha Injili ambayo ni habari njema ya neema pure. Akaona hivi ni vitu vikeni. Nilikuwa nahubiria watu matope. Nilikuwa nawapotosha watu wa Mungu. Baada ya kuwa ameelimika sasa ndiye akarudi sasa kwanza kanisa. Akaanza kuwafundisha kitu ambacho kiko sahihi. Ukweli kwa mwalimu wa Torati kabisa, wewe na umaarufu wako ukakutana na habari njema ya neema ya Mungu, utaweka machembe stop na utaketi kwa kiti uanze kufundisha upya. Na hiyo ndio kunaitwa kunyenyekea. Ni vibaya sana unatuma mtoto Royco na aleta nini? Aleta sweets ama chumvi.
Chumvi.
Kwa sababu hajui.
Ajui. Tulidanganywa kweli.
Enda kwa duka lile la Masai, hata la Masai usipofika hapo usome Masai hapo.
Ajui hata
Alafu tunatanganyana, Roho Mtakatifu atafanyaje? Atawafunza. Roho Mtakatifu atakusoma, atakufundisha hili linaitwa Masai.
atafunza. Hapana.
Leo acha sana.
Ilikuwa risky because tuseme umeambia mtu ukishuka town soma mahali panaitwa fulani,
Mm. Eh, mahali ambazo
Yeah.
atasoma aje? Atajua aje?
atasoma aje?
Na anataka kufika hapa, anataka kufika hapa.
Sasa utapea anayekuelezea kazi ngumu, utampa kibarua kigumu.
Gumu sana.
Atafanyaje ndio upate kufika?
Mm.
Ndio atake kufika hapa, atajua aje? Atachukulia gari wapi? Atajua aje kusoma?
Uchukue kadi ushuke mahali fulani, anapita.
Yeah, watajua.
Hata Biblia tu yenyewe kusoma.
Hata wakati wanasema, maana wakati mwingine wao ulitarajia watasema mahali fulani umefika, kumbe hawakusema. So usipoangalia madirishani uone kibao kiko hapo.
Eh, eh, kweli.
Hata zaidi ya kusoma, masomo yatakusaidia kwa vitu vingi.
Mm.
Mambo ya watoto kusaliwa, Mathayo ametufundisha hapa. Kama una elimu hujui, unakonga mwamba ngi.
Mm.
Utapaki tu unaambiwa, hata hujui unaambiwa nini.
Mm.
Unakuwa umejilimit na umelimit roho kutumika ndani yako. Ati unasema wewe ni suku wa kupepa vipengele hapa.
Eh.
Alafu una vinukuu. Biblia si ya kunukuu.
Mm.
Ati sasa wewe ni unajifanya mafia ati nina vipepanga hapa. Ndio unaleta fundisho potofu. Ati unasema fungueni Matthew chapter fulani fulani. Fungueni mahali fulani fulani. Fungueni mahali fulani fulani. Yaani umevipepa kweli. Alafu chenye unatafsiri ni tofauti na kile tunachokisoma pale.
Mm.
Maandiko inatafsiriwa nukta kwa nukta, yani step by step. Ndio unakuta anyway, for example, Waefeso 1:18 ili kuanzia 17 mpaka mwisho wake hapo. Tukisema tu, tukitaka kusema tuanze kuchambua hapo, ni mafundisho mangapi maji? Litatosha hata siku moja? Haiwezi. Yaani nasema hiyo Waefeso tu 17, 1:17 ndio inafika 22 ama 20. 21. Ukisema uanze tu, tuanze kusoma kwa kipengele kwa kipengele, hayo tu mambo Paulo amezungumza. Utashinda hapa, utakesha, kesho kutashinda, kesho utakesha. Unaweza unda hapo fundisho la mwezi mzima. Hapo tu peke yake. 23? Yeah. Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe pekee ili wamwaminio nini na nini. Ukisema unataka kuchambua hicho kipengele, siku haitoshi.
Lakini ukinukuu unasemaje? John chapter 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu nini nini ya imeishanga hivyo. Lakini ukisema tuchambue. So maandiko si ya kunukuu, maandiko ni ya kutafsiri, kufunua kile mwandishi alichokuwa anamaanisha. Unafunua mawazo ya mwandishi alipokuwa anaandika, alikuwa na wasa. Unahitaji usome Biblia mpaka uone wazo la mwandishi, uone kabisa aliwaza nini, lengo lake haswa akiandika alikuwa ni nini. Musa ameandika watu, Musa akiandika Genesis mpaka nini mpaka Joshua, ni Genesis mpaka wapi? Deuteronomy. Musa akiandika alikuweko na watu waliokuwa anawaandikia na alikuwa na wazo. Tutafute wazo la Musa akiandika haya maneno, maana kulikuwako na watu kabisa alikuwa anawaambia. Sisi leo tunatafuta wazo lake alipokuwa anawaambia. Musa alikuwa anafundisha nini? Si kwenda kusoma hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, alafu nasema mbingu na nchi, mbingu juu, nchi duniani. Wacha mchezo. Ukisoma Genesis 1:1 kuendelea, wewe ukaona mbingu ya mwili na nchi ya mwili, umeliwa. Unahitaji kusoma Mungu aliumba mbingu na nchi, uone ahadi ya Kristo, umuone Mungu, umuone Kristo, uone Roho wa uzima. Haleluya!
Amina.
Lakini wewe unasoma, alafu unasoma ati endeni mkasaane mkaongezeke. Wewe unaona nini? Unaona watu wakisaliwa, ukiona mama na baba wasae watoto. Unatuhubiria, unatuambia saeni mjase dunia, msitumie hata family planning, saeni kabisa. Usichanganyane. Hiyo ulikuwa ni unabii, ilikuwa ni ahadi katika ufufuo. Saeni mfanye nini? Muongezeke. Maanake Yesu alipofufuka ameleta wana wengi. Sasa kuna mahali tumesoma Paulo wakahubiri Injili, watu waamini, wanafunzi wasema wanafunzi wakafanya nini? Wanafunzi wakaongezeka. Maanake nini? Huo ndio uzao katika roho. Uzao ndani msana muongezeke. Alikuwa anamaanisha katika ufufuo wa Kristo ndio wana wengi watasaliwa.
Amina.
Ubiri wana wasaliwe, waamini katika ufufuo wa Kristo wasaliwe. Ndio sababu unaona unasaa vitoto, utasaa vitoto vingi mpaka hata vitakukulia kwa nyumba.
Mm.
Alafu unasemaje? Kwani wewe ndio unalisha? Si Mungu ndiye analisha. Kwa sababu Mungu hushuka anawalisha.
Wanasemanga mtoto akizaliwa anazaliwangwa na sahani yake.
Maji nisaidieni.
Eh,
Wewe unasema Mungu atalisha watoto. Wewe umeshawahi Mungu kashuka kawalisha?
hakuna.
Umeshawahi wakati unataka kulala njaa, umeshawahi mwambia Mungu walisha kawalisha?
Mm.
Utashikakamua kutafuta. Alafu wapee wakula, ama si kweli jamani?
Kweli.
Watu wa Mungu bwana, mimi nasema tulitanganywa tu ile vibaya, sema ile vibaya.
Na sasa hata watakula nini? Manake hata uendi kazi, uliambiwa usiende kazini, uzae tu, unazaa lakini uendi kazi, hao watoto wakule.
Yaani uendi kasi lakini wewe usai.
Eh,
Ai jameni. Ai jameni.
watakula nini?
Watakula nini watu wa tusome Roman chapter 15. Nifungulia kunisaidia kidogo tafadhali ndugu, tumaliza hii. Nilikuwa nataka tumalize haka topic mara moja tu. Next tuanze kitu mpya. Roman 15:19 inasemaje?
Inasema hivi: kwa nguvu za ishara
Kwa nguvu za ishara na maajabu
na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu,
katika nguvu za Roho Mtakatifu,
hata ikawa tangu Yerusalemu
hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake.
na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo
Sema injili ya Kristo. Injili inaitwa injili ya Kristo
Injili ya Kristo.
kwa utimilifu.
kwa utimilifu. Kuhubiri injili ya Kristo katika utimilifu maana yake ni kutoka kwa mateso yake mpaka ufufuko wake.